Alichokisema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufuatia kifo cha mchungaji na mbunge Mama Rwakatare. Wabunge, waumini na Watanzania waumia na kuguswa vibaya na msiba huu mzito kwa taifa. Mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wetu wa Limo Media, mezani mwetu imetufikia taarifa hii ambayo sio nzuri kumhusu aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Mama Gertrude Rwakatare. Tunasema siyo taarifa nzuri kwa sababu ni ya majonzi, uchungu na maumivu makubwa kwa watu wote wa karibu na Mama Rwakatare. Kabla sijakupa taarifa hiyo, nitumie pia nafasi hii kukukumbusha wewe mtazamaji wangu kusubscribe ili uwe unazipata habari na taarifa zetu zote moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Watu wengi tumekuwa na maswali vichwani mwetu. Je, kifo ni nini? Ukifa unakwenda wapi na tunakufa lini? Hayo ni maswali magumu sana kwa binadamu, ambapo angetokea mtu akawa na majibu, basi mabilionea duniani wangempatia fedha yoyote ili mradi wajue wakifa wanakwenda wapi, kifo ni nini na wanakufa lini. Kifo ni fumbo pekee duniani lisilo na jibu, kwani hakuna anayejua akifa anakwenda wapi na anakufa lini haswa. Kifo hakichagui tajiri, maraisi, mawaziri, wabunge, mainjinia, madaktari, waalimu, wafanyabiashara ndogo ndogo, watu wenye hali duni au mtu yoyote yule. Kifo ni cha kwetu sote, lakini ni fumbo la imani. Hivyo siri iliyobaki kwa binadamu ni kufahamu kifo ni nini. Mama Rwakatare alikuwa ni mbunge mwenye wafuasi wengi, alikuwa ni mchungaji mwenye waumini wengi pia, lakini leo amewaachia watu majonzi na maumivu kwa waumini na wafuasi wake wote. Pamoja na kwamba alikuwa ni mchungaji anayehubiria watu neno la Mungu, anayeponya watu, anayevukisha watu, lakini na leo yeye mauti yamemkuta. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. April tarehe 20, 2020 tumepokea taarifa mbaya ya kuondokewa na mbunge ambaye pia ni mchungaji Mama Gertrude Rwakatare, mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto na mbunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Askofu Gertrude Rwakatare amefariki dunia alfajiri ya April 20, 2020. Taarifa iliyothibitishwa imetolewa na mwanaye Muta Rwakatare wakati akizungumza na Super Breakfast ya East Africa Radio. Muta alisema, ni bahati mbaya imetokea asubuhi saa 11 kasoro. Alikuwa na matatizo ya moyo. Jana tulimkimbiza hospitali, lakini bahati mbaya imetokea. Bado tupo katika hatua ya kuangalia namna gani tutafanya ili tuweze kumpumzisha mama yetu, alisema Muta. Mama Rwakatare alizaliwa Disemba 31, 1950 na hivyo amefariki akiwa na umri wa miaka 70. Kama tunakumbuka vizuri, Mama Rwakatare ni mmoja wa wachungaji ambaye amewahi kulipambania taifa la Tanzania kipindi cha huko nyuma tulipoambiwa kuna kimbunga kikubwa kinaweza ikumba nchi. Alisimama na kuomba na baadaye tukasikia kimbunga hicho kimekata kona. Vile vile Mama Rwakatare ni mmoja wa watumishi waliopambana kumuomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na huu ugonjwa ulioikumba dunia hivi sasa. Alifanya maombi sana, lakini kwa bahati mbaya yeye ametangulia na maradhi ya moyo.
Tunaambia korona imeua watu Itali, korona imeua watu China, korona imeua watu Ujerumani na mahali mahali. Iishie huko huko, isiue watu Tanzania kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Lakini pia tumkumbuke Mama Rwakatare alikuwa mbunge wa viti maalum kwa Chama cha Mapinduzi CCM na mwanachama hai wa chama hicho. Hivyo Mama Rwakatare alikuwa ni mmoja wa watetezi wa wananchi kwenye bunge letu la Tanzania na mmoja ya mtu aliyekuwepo serikalini. Kifo cha Mama Rwakatare kimewagusa watu wengi sana, hasa wabunge wenzake, serikali, wafuasi wake pia na waumini wake ambao inadaiwa wamekwishafika kanisani alipokuwa akifanya ibada wakilia na kugaragara chini kwa kutoamini walichokisikia. Pia vile vile kifo hichi kimewagusa Watanzania wengi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni mmoja ya watu aliyeguswa na kifo hichi, ambaye ameonyesha machozi yake na kutuma salamu za pole na rambirambi kwa kusema haya ambayo tumejulishwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Gerson Msigwa. Aliandika hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto kufuatia kifo cha Mheshimiwa Askofu Gertrude Rwakatare kilichotokea tarehe 20 Aprili 2020 jijini Dar es Salaam. Katika salamu hizo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameeleza kusikitishwa na kifo cha Askofu Gertrude Rwakatare ambaye amesema alikuwa mcha Mungu, mwenye upendo, asiye na majivuno, aliyepigania umoja na amani na aliyependa nchi yake kwa dhati. Pamoja na kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, Mheshimiwa Rais Magufuli amemwomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justino Ndugai kufikisha salamu zake za pole kwa wabunge wote, na pia amewapa pole waumini wa kanisa la Mlima wa Moto ambalo Askofu Rwakatare alikuwa kiongozi wake. Katika kipindi hiki cha majonzi tumwombee Askofu Rwakatare apumzike mahali pema peponi, na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa wamoja na muendeleze mazuri yote yaliyofanywa na Askofu Rwakatare wakati wa uhai wake, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Marehemu Gertrude Rwakatare astarehe kwa amani. Amina. Akamalizia kwa sahihi yake Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Chato, tarehe 20 Aprili 2020. Hayo ndiyo aliyoyasema Rais John Pombe Magufuli baada ya kupata taarifa za kifo cha Mama Rwakatare. Hakika ni msiba mkubwa. Sisi tunatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Mungu amweke sehemu sahihi. Kwa taarifa zaidi juu ya kifo hichi, usikae mbali na Limo Media. Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.